Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mimi nataka ni rai vijana. Nataka sana ni rai vijana haswa kwa hii bunge na kando ya hii bunge. Kama una kosi lolote kwa akili yako, enda TVET. Ma county government wamejenga TVET, enda usome technical college ya mkono. Ndio mwache ujinga ya kutukana watu kwa media, ndio mwache ujinga ya kufikiria Underwood. Mimi nikikutana na governor natafuta tenda, ng'ombe anakuja hapa anasema mambo ya Underwood. My friend, mimi siombi, ni sasa nimetoka kazi yangu. Mimi natafuta namna jinsi ya kupata tenda, ng'ombe anakuangalia, anafikiri mambo ya Underwood. Ng'ombe hii amesifu watu, hana hata kitu. Mimi si ng'ombe. Mimi niko na akili kwa kichwa. Ukinipea nyumba yako nitarembesha. Then ng'ombe ananifikiri mimi ni ng'ombe. Mimi si ng'ombe, nimetoka kazi. Niko na kitu kwa akili yangu. Nikipata mwanasiasa natafuta tenda. Afadhali nitumie Mosa ni connect na governor fulani nipate tenda kwa kaunti fulani. Then ng'ombe anakuja hapa na si mtu bure. Nataka kuambia vijana, yale Mheshimiwa Rais alifanya leo ni kitu ya busara, tena ni kitu ya maana zaidi. Ndio maana nilikuwa nazungumzia mambo kama hayo. Unapata vijana wa Kenya wako na ukumbavu kuingia online kuchora rais jinsi wanataka. Unapata wengine wanaingia tena kuchora rais ya jirani Mama Suluhu kwa sababu ukumbavu ya vijana wetu. Nataka kusema hivi, Mungu amekujalia na akili, but unatumia akili yako ku waste time yako kama kijana. Hiyo nataka nikwambie free. Unatumia muda wako mwingi ya kufanya vitu ya upusi, vitu haina faida. Unapata wanatikwa na mama, ati mama zalishwe na Steve Simboy. Angalia vitu kama hizo. Hebu muangalie upuzi na kama hizo.
Creativity.
Mama Suluhu amejenga kitu ambacho kinajulikana kama Royal Tour kule Tanzania na katimiza malengo ya hayati John Pombe Magufuli. Leo hii watalii wanahama Kenya wanaenda kule Tanzania kwa sababu misingi ya mama alijenga Royal Tour ya watalii. Wanaingiza pesa. Then ng'ombe wanashinda internet kutokana na Mama Suluhu. Nataka niambie Mheshimiwa Rais, tafuta namna wowote lolote atakaye kukuchora na chora rais ya jirani, finya makende yake.
Hawa.
Kenya is belong to sheria. Tuache kudanganyana ndugu zangu. Lazima tukae kwa katiba. Mambo ya uhuru ambayo tunazungumzia leo hii nikitukana rais, katiba hii moja ambayo nimpea haki kuzungumza itakaa nifunga kwenye nini? Kwenye mahakama. Kuna uhuru mahali inafikia watu. Ndugu zangu wa Kenya, tuache upusi. Tunatumia muda mingi kwenye mitandao kukejeli viongozi, kutukana viongozi na kudhalilisha baadhi ya viongozi. Mnakuja hapa bwana, wewe bwana, peleka ujinga wako na pombe yako bali unapeleka. Mimi sio rika yako na mimi sitaki komesha kabisa.
Kunywi.
Enda uvute pombe yako bali unavutia.
Na sio Mkenya, wewe si Mkenya.
Nataka kusema hivi.
Mtanzania huyu jamaa.
Yaani uze kaa huko.
Nataka kusema hivi.
Huyo jamaa ni Mkenya, ni Mkisii.
Huyu jamaa sio Mkenya bwana.
Ni wa wapi?
Huyu ni Mkongo.
Ni Mkongo.
Mama karaja ja Kenya ka. Ndio sawa kucho bwana.
Bwana, enda uuze kahawa bwana, kama wewe ni Mkongo.
Nataka kusema hivi. Hatutaruhusu ya kwamba tunatumia muda mwingi kudhalilisha Mama Suluhu. Na hao ng'ombe ambao anadhalilisha Mama Suluhu, yeye mwenyewe achangie uchumi ya taifa la Kenya, achangie. Utapata wifi ni ya baba yake. Alipi tax, chakula ambacho anakula baba yake ndiye anang'ang'ana. Yeye ameweka vitu zake na makalio zake kwa kiti, anatumia wifi ya baba yake kutokana na Mama Suluhu. Enda Dar es Salaam confirm ile SGR huyu mama amejenga. Kwani Mheshimiwa Rais wa Kenya ni mjinga kwenda kuomba msamaha? Dana anaomba msamaha kwa niaba ya wajinga. Rais, tafuta wawa watoto finya kwa kweli kweli.
Wafinya make?
Makende zao.
Kabisa.
Hatutakuwa na muda mwingi ya kuharibu. Lazima tuambie Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Suluhu, taifa la Kenya iko by my friend, katiba ambayo tunavunia hii, tukana Ruto leo sasa, kama unalala kwa nyumba ya mamako utakamatwa, utafinywa hizo makende zako. Unajua kuna sheria hii Kenya,
Na zifinye zote mbili, sio moja.
lazima tuitii kanuni my friend. Taifa la Tanzania wako na katiba zao na wako na sheria yao, wanazungumza chini ya sheria yao. Mimi niko hapa Kenya, ninazungumza chini ya katiba ya taifa la Kenya. Nikivuka mpaka ya katiba, serikali inaniongoja. Ndio maana kuna DCI, kuna NIS, kuna polisi. Hizo kitengo zote tatu watanishughulikia vilivyo, kwa sababu nimevuka mpaka yangu ya uhuru. Then unapata mtu anatukana Mama Suluhu. Wakati Boniface Mwangi anaitwa Boniface Mwangi manani?
Boniface Mwangi amelipwa na wazungu. Boniface Mwangi amelipwa na wazungu. Then wewe unakuja hapo unatukana ati kwa sababu Boniface Mwangi amepigwa na ni mtu ambaye amekula pesa ya wazungu. Mtu ambaye analipwa na Tundu Lissu. Una mwingine anaitwa Agate.
Hata juti watu wajui Tundu Lissu ni nani?
Huyu Agate huyu moja kwao Uganda ndio kuna sheria mbovu. Aende kwao Uganda huyu Agate atetea wana Uganda. Hatutakubali Tundu Lissu alipe vijana wa Kenya kutukana Mama Zamzam.
Kabisa.
Hatutakubali my friend. Hatutakubali.
Yeah.
Hatutakubali Tundu Lissu kulipa vijana kina Boniface Mwangi kutukana rais wa Tanzania.
Tundu Lissu. Jajuogni.
My friend, nataka niambie Mama Suluhu, usikubali Suluhu, usikubali Mheshimiwa Tundu Lissu kulipa watu Kenya. Finya kabisa. Finya.
Wafinywe.
My friend, nataka niambie vijana wa Kenya, tuache upumbavu ya kutokana viongozi. Mama Suluhu amefanya kazi vizuri Tanzania na akaanzisha idara ambayo inajulikana mama na mtoto. Hataki mtoto wowote kupoteza maisha yake. Iwapo atapoteza maisha, wewe kama daktari utajibu maswali. Then wewe unakuja hapa unadhalilisha Mama Suluhu kwa sababu umelipwa na Tundu Lissu. Nataka niambie Martha Karua, ni nyinyi mlichangia mambo ya uizi ya kura. Wakenya sasa wangekuwa na kazi. Kama wewe ulichangia kuibia Raila Odinga kura, sasa mimi ningekuwa mbali sana. Lakini kwa sababu ulikuwa umeibia Raila Odinga 2007, Wakenya wengi wakakufa. Then unajifanya wewe ni mtetezi, unaenda Tanzania. Wewe ni mtu umelipwa na Tundu Lissu. Tunakujua vizuri my friend. Wacha kudhalilisha Tanzania. Tanzania kuna katiba, Tanzania kuna sheria. Komesha mara moja. Mama mchapakazi, rais wa tena wa Tanzania ni Mama Suluhu. Lazima tuheshimu viongozi barani Afrika.
Haya haya.